La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. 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 La ilaha illa Allah.
Baada ya kujiunga na jamaati, ndugu yangu Afande Saidi pale, uadui sasa ulizidi kiasi, kwa sababu nilionekana sasa kwamba mimi ni mtu hatari sana, ambaye nimeweza kumpoteza ndugu yangu Afande Saidi. Afande Saidi amesoma madrasa na mimi ilionekana sijasoma madrasa. Hivyo itakuwaje mtu aliyesoma akapotezwa na mtu asiyesoma? Kwa hiyo wakaona kwamba sasa yule mtu hafai kusikilizwa. Ninyi vijana mkimuona naongea yule, kama msimsikilize. Kazi yake kumkaidi tu, kila atakachosema ni kumkaidi tu na kumzomea zomea namna hiyo. Lakini mkimsikiliza mtapotea. Si mnaona amempoteza mtu aliyosoma? Sikwambie ninyi msiosoma, hafai. Hivyo kazi ya mahubiri kwangu ikawa ngumu sana pale kwetu Chingungwe. Ikawa ninaondoka ninaenda vijiji mbalimbali kupita na hubiri, huku walikuwa wananisikiliza, lakini pale kwetu Chingungwe waliamua kunikaidi kwa kila ninachoongea pale. Nikatumia njia moja sasa, nikakusanya vijana wadogo ili niwafundishe Yasarna. Vijana wakakusanyika, nikaanza kuwafundisha Yasarna. Baadaye wazee wao waliposikia pale, wakaweka kikao kwamba mtu atawapoteza watoto ule. Wale watoto wote walikatazwa kuja kusoma kwangu mimi. Kwa hiyo darasa lilikufa. Hatimaye tena nikawa namueleza kijana mmoja mmoja, namuonyesha Yasarna al-Qur'ani kwamba hii ukimaliza kitabu hiki chenye masomo 40 basi utaweza kusoma Kiarabu mahali popote. Kwa hiyo njoo usome. Kwa hiyo walipokuwa wanaangalia pale wakaona hii kweli. Kijana mmoja kwa jina anaitwa Simba Shaibu Mada, yeye akakubali kwamba mimi nitakuja kusoma. Sasa wakati huo ilikuwa ninauza mgahawa. Nikamwambia njoo hapa hapa kwenye mgahawa mimi nitakufundisha pale. Basi na huku ngali naendelea na shughuli zangu kwa sababu ni muda mchache tu wa kusoma. Kijana akaja kusoma pale siku ya kwanza hii. Kumbe wakati anasoma watu wanamuona pale, moja kwa moja wakaondoka wakaenda kwa mzazi wake. Wakaenda kumuuliza, kwani bwana, mtoto yule umemruhusu mwenyewe kwenda kusoma kwa Kadiani? Mzee Mada akasema sijamruhusu. Akasema basi mtoto wako anasoma pale, na kama unataka apotee basi mwache asome pale, atakukataa hata wewe, atakataa kupika hitima yule mtoto, sadaka hatapika. Basi akasema basi namsubiri yule. Yule kijana aliporudi kufika nyumbani kwao, akaitwa mbele ya wazazi wake na akaulizwa kwamba je, huko sokoni ulikuwa unafanya nini? Akasema hapana. Akasema wewe ulikuwa usomi? Ah, ndiyo nilikuwa nasoma Kiarabu. Tena kile kitabu nitajua haraka sana. Wakamwambia hatutaki kwenda kusoma kwa Kadiani. Kama unataka kusoma nende kwenye madrasa, si kwa Kadiani. Jamani, kule mimi nasoma Kiarabu tu, sisome Kadiani. Anasema hakuna. Kama wewe ni mtoto wetu sisi, tunakuomba uache, tunakutaka uache kabisa kabisa kwenda kule. Hakuna kwenda kusoma kwa Kadiani. Yule kijana akatia amri ya wazee wake. Siku ya pili sikumuona mpaka wiki sijamuonana naye. Kwa hiyo siku niliyokutana naye zimepita hata mwezi. Ah, vipi bwana ndugu yangu? Akasema bwana, Kuna watu siku ile waliniona nasoma pale, wameenda kueleza nyumbani. Kwa mimi wazee wangu wamenikataza kuja kusoma na wewe. Kaambia la, ndugu yangu umepata hasara. Basi pale nikachana naye. Sasa kuna mwezi mmoja wa Ramadhani ambapo nilitembelea kijana mmoja makamu yangu, nikampelekea msaafu wetu wa jumuiya, akasoma, akawa ananiuliza kwamba kuna sehemu nisizoelewa. Nikamwambia basi hakuna shaka. Ikawa ninakwenda kumuelekeza kuanzia saa 10 ile pale, namuelekeza aya, muradi wa aya, muradi wa aya hii hivi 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 hivi, tunakwenda tunafanya namna ile. Sasa watu walipokuwa wananiona nina beba msaafu naelekea sehemu aliko yule bwana Hamisi Nsilili, ikawa hawajui kama naenda wapi, lakini walifahamu kama huyu bwana kuna anakokwenda. Wakapeleleza hadi wakagundua kama ninakwenda kwa bwana Hamisi Nsilili. Basi naona walimwendea yule bwana tu, kwa sababu nimeanza kwenda tena, nikienda tena bwana ananiambia sina nafasi leo, sina nafasi ya kusoma, mimi narudi. Naenda tena siku ya pili, ah, bwana nina safari, nikarudi. Kaenda siku ya tatu, bwana siku hizi bwana nafasi imekuwa ndogo sana bwana. Nikarudi, nikakaa, nikamwendea tena, jibu nikaona ndio hilo hilo tu, nikajua huyu tayari kisha ambiwa na watu aache kusoma kwangu mimi, asije akapotea. Mimi nikaacha hivyo, nikaamua sasa niende Newala kule nikafanye kazi ya ulinzi kwa bwana Hamadi Solo. Kwa hiyo nilipofika kule nikaanza kufanya kazi kwa bwana Hamadi Solo, lakini Hamadi Solo ni mtu matata. Ofisini kwake, eneo lake, hataki mtu afanye ibada, kusali, hataki kumtaja taja tu, kumtaja taja Mungu pale, hataki kumtaja Muhammad pale, hataki kumtaja Yesu pale, hataki. Hivyo niliposikia tabia hizo, mimi nikamwambia moja kwa moja kwamba mimi ili niweze kufanya kazi hapa ni lazima nisali. Kwa hiyo kabla ya kufanya kazi tukubaliane, utaniruhusu kusali hapa? Akasema basi wewe utasali hapa hapa. Sawa, tukakubaliana, ikawa mimi nasali pale na huko nafanya kazi. Safari moja ikafikia mwezi wa Ramadhani. Sasa huu mwezi ulitangazwa kwenye vyombo vya habari kutokana na mwandamo wake haukuonekana. Basi asubuhi tukajiandaa na kufunga, nikaanza kukusanya futari na daku ili nibebe nikatumie kule kule kazini kwangu ninakokwenda usiku baadaye. Basi nilipofika kazini ikawa nimechelewa dakika zipatazo kama 5 hivi. Kwa hiyo nikakuta yule bwana ndo ananisubiri. Kwa hiyo nilipofika, tajiri yangu akaniambia kwamba najua kuchelewa huku mwezi wa Ramadhani huu umeshafika na wewe umefunga, hivyo ninakupa mambo mawili, uchague moja. Chagua kufunga Ramadhani ukiwa nyumbani, chukua likizo hapo kufungia Ramadhani ukiwa nyumbani, au kuacha kufunga Ramadhani ufanye kazi. Na kama utachagua kufunga Ramadhani, ikiisha Ramadhani hii unionyeshe mshahara utakaolipwa na Muhammad, unionyeshe au mshahara utakaolipwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nikadua kidogo, lakini nikapata jibu pale. Nikamwambia bwana, mimi haya mambo yote mawili sitachagua mojawapo, bali nachagua yote kwa pamoja. Nitafanya kazi na nitafunga, kwani dini yangu hairuhusu kuto kufanya kazi. Inabidi nifanye kazi na huko ibada nafanya vizuri, kwani naweza nikawa mwizi nisipofanya ibada, nisipofanya kazi. Kwa hiyo nitafanya haya yote kwa wakati huu mmoja. Yule bwana akashindwa pale, akaondoka, akaniacha mimi na wenzangu. Tumeendelea kufanya ile kazi pale. Yule bwana Katika kumweleza kwamba mimi inabidi nifanye ibada hapa, akakubali. Basi siku moja akafika pale akaniuliza kwamba nimefika nikakukuta unainama alafu unainuka, unainama, unainuka, unainama, unainuka, ndio ulikuwa unafanyaje? Nikamwambia nilikuwa naswali. Ah, unasali kuta mara ngapi? Akasema mara tano. Akauliza wakati gani na wakati gani? Nikamwambia tunaanza saa 7, saa 10, saa 12:30, saa 2, alafu alfajiri tunamalizia. Yule bwana akasema hapana, hizi sala zote ni batili isipokuwa sala mbili tu. Hizo sala mbili ndizo zenye usahihi. Nikamuuliza sala gani? Akasema alfajiri na ile ya saa 2. Hizo ndizo sala nzuri, kwa sababu kukaa unasali kutwa mara tano, ina maana hizi sala tatu hizi za mchana hizi utatafuta lini pesa? Kama ninyi mkikaa mnamsikiliza huyu Muhammad huyo sallallahu alaihi wasallam, mwenzenu Muhammad kule anamsema mafuta Maka kule, wewe mwenzangu mimi huna kisima hata kimoja, utakao unamsikiliza yeye, yeye pesa zinaingia, wewe zinaingia wapi wewe pesa? Hivyo kusali ni mara mbili tu, alfajiri na saa 2 basi. Mimi nikamuuliza kwamba sasa kwani wewe sio Muislamu? Akasema mimi sio Muislamu wala sio Mkristo. Mbona unaitwa Ahmadi? Akasema hili nimekuta tu jina wameniita Ahmadi, lakini mimi sina dini hapa. Nikamwambia sawa. Sasa kulikuwepo na bwana mmoja anaitwa Nkahepe ambaye alijiunga na jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Tukaamua tumpatie nafasi kule ya kufanya kazi, kwa sababu huyu bwana tajiri wetu huyu Solo alikuwa anapenda sana Waahmadiyya wafanye kazi kule. Ikawa ikifika siku ya Ijumaa, basi tunaomba ruhusa ya kwenda kufanya ibada kule siku ya Ijumaa. Nilikuwa ninaendelea kusali pale na kwenda kusali Ijumaa kila ikifikia siku ya Ijumaa. Tena ilikuwa si ya kuomba ruhusa, ilikuwa ilishapangwa tayari mtu wa kuja kulivu nafasi yangu pale kuanzia saa 7 pale. Anakuja mtu pale, anakuja kulivu, mimi naondoka naenda kusali Ijumaa. Kwani aliweza kuwaambia walokole kwamba walikuwa na Biblia zao ambazo walikuwa wanasoma soma kule. Akawaambia hapa sitaki kuona kitabu chochote cha Mungu. Ukishafika hapa getini hapa, Yesu hakikisha unamwacha nje, na huyo Mtume Muhammad unamwacha nje sallallahu alaihi wasallam, unamwacha nje. Kisha ingia hapa, huu ni uwanja wa Solo, uwanja wa Solo. Basi hapa mtu yeyote akifika hapa, hata kama akisema kwamba mimi hapa naitwa Mungu, mwambie hapa kwa Solo, hicho kitu hakuna hicho. Basi niliamua kufanya kazi ya biashara sasa, ndio nikaondoka Newala hadi Mgao kwenye bahari moja hivi kupita nafanya biashara ya samaki. Lakini wakati huo nilikuwa nimeondoka, nilikuwa nimebeba vitabu kwa ajili ya kufanya mahubiri. Nilipofika kule Mgao, ikawa nimemwaga vitabu pale, nafanya mahubiri na huku nafanya biashara ya kununua samaki na kuwachoma ili niweze kurudi. Nikahubiri pale, nikashindana na mashehe pale na walimu, kiasi kwamba nikasikia kwamba wanasema kwamba huyu inabidi akutane na Jaisi. Akikutana na Jaisi huyu Jaisi ndo anayefaa kutani naye. Nikaona huyu Jaisi ni nani? Nikasema kama ni Suni Jaisi huyo, hakuna lolote, mimi nikutane naye. Sasa ikawa tunapishana mimi na Jaisi. Mimi nikiondoka, mwalimu Jaisi anaingia. Na akifika na yeye anamwambia bwana, kuna shehe hapa amefika hapa. Yaani huyo inabidi ukutane na wewe.
Huyu sijui kama utamuweza. Kumbe Mwalimu Jaisi na yeye anasema kama akiwa Suni mimi huyo sina tatizo naye, bora tukutane. Tukapishana pishana hadi safari moja, kwa kweli Mwenyezi Mungu akatukutanisha. Mimi nimefika, nimekuta mwenzangu ashafika tayari, na mimi nikaingia siku hiyo hiyo jioni. Basi waliponiona wakaenda kuninong'oneza Jaisi, wakaambia shehe, tulokuambia yule yule pale amekuja. Wakatoka wakaja kwangu mimi wakakwambia Jaisi ndio yule pale, ndio kwa tunakwambia yule pale. Kuna sawa, basi ngoja nikamsalimie Jaisi bwana. Mimi nikaondoka pale. Nikifika pale nakuta Mwalimu Jaisi amevaa kofia alafu ameandika Ahmadia. Nikamwangalia, baadaye amenunua samaki. Sasa wakati anachoma samaki wale kwa kutumia moto, mimi nikamwendea nikamwambia, bwana, nina maswali ambayo nataka nikuulize. Akasema uliza. Kwa hiyo Mwalimu Jaisi alishajua kwamba huyo Suni walioniambia yule ndo huyo hapa. Kwa hiyo sasa aje tupambane. Nikamwambia, bwana, nimeona umeandika Ahmadia kwenye kofia hapo, wewe ni Ahmadia? Akasema ndio, mimi Ahmadia. Kamuuliza, wewe Ahmadia, wewe umejiunga au umezaliwa kwa baba na mama? Akasema nimejiunga. Wewe mwenyeji wa wapi? Akaniambia mwenyeji wa Madangwa. Madangwa kuna jamaati? Akasema ndio, kuna jamaati pale, ila sasa imekuwa Ijumaa haipatikani kwa sababu wenzangu waliojiunga wameshahama, wengine wameenda Masasi, wengine wameenda Dar es Salaam huko. Basi tu, na kuna bwana mmoja anaitwa Nantumbika, yeye yuko Mtwara vijijini huko nani huko. Kwa hiyo hapa hatupati Ijumaa. Nikamuuliza, sasa mnasali wapi Ijumaa? Akasema tunaswali Mtwara. Nikamwambia sawa. Sasa akasema kuna mzee mmoja anaitwa Nanjama yupo Mpwapula pale. Nikamwambia sasa tufanye jambo moja, kwa kuwa mimi nipo hapa na wewe pamoja na mzee Nanjama, basi tufungue kusali Ijumaa hapa Madangwa. Wakasema sawa. Tukafunga safari mpaka Mpwapula, tukaonana na mzee Nanjama pale, tukatambulishana. Kwa kweli Ijumaa iliyofuatia tulisali pale Madangwa, tukaanza mahubiri sasa. Vitabu nilivyovibeba mimi vile sasa ndio ikawa ndio kitambulisho chetu cha mahubiri. Tukapita sehemu mbalimbali tunafanya mahubiri. Baadaye tukapeleka, Mwalimu Jeshi alipeleka taarifa kwa Nantumbika. Kwa hiyo na Mwalimu Nantumbika na yeye akaja akatukuta pale, tukaungana tukawa watu wanne sasa, ikawa tunasali pale Ijumaa na ikawa tunafanya mahubiri sehemu zile za Ingawale, Nolela na Chunyu, ikawa tunafanya pale mahubiri. Safari moja tukafunga safari tukaamua kuja Mtwara hapa kumtembelea Mwalimu Milavando. Kwa tulipofika mimi nikajitambulisha kwamba natoka Newala, napita nafanya mahubiri huko vijijini huko, kumpa ripoti mwalimu pale. Basi mwalimu baada ya sala ya Ijumaa akatoa tangazo pale kuwatangazia wanajamati ya Mtwara, akasema jamani, angalieni huyu kijana anatoka Newala anapita kuhubiri maeneo ya huku kwetu. Sasa wakati sisi wenyewe hapa tupo, itakuwaje? Pale kwenye kikao kile wanajamati wakaamua kwamba basi na sisi tufanye mahubiri tukishirikiana na huyu bwana mgeni wetu huyu, ili tuweze kupata baraka zake. Kwa hiyo akina mzee Kongowele, kina Mwalimu Bakari, kina Mwalimu Gwaji, Kwa hiyo tukaamua pale kupanga kwamba sasa tuende wapi tukafanye mahubiri. Tukapanga kwamba tuende Mikindani, kesho yake Jumamosi tukafanye mahubiri pale. Kwa hiyo asubuhi yake tulijiandaa hapa. Sisi basikeli zetu tuliziacha hapa hapa Mtwara. Bwana Gwaji alijitolea na kulikuwepo na afisa mtendaji mmoja ambaye alikuwa wa kijiji. Basi wakajitolea kutoa nauli ya kwenda Mikindani kwenda na kurudi. Wakati huo ilikuwa shilingi 200 nauli kwenda. Basi tukaenda hadi Mikindani. Tulisambaa Mikindani, ikawa Mikindani imevamiwa. Tunapita nyumba hadi nyumba, tunaonyesha vitabu na kuhubiri watu. Lakini watu wa pwani bwana hawana ushindani. Wanaitikia tu ndiyo bwana, oh sawa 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 sawa. Basi tukarudi hapa, mimi nikaamua kurudi Newala. Sasa kutokana na hali yangu ya kiuchumi ilikuwa imeanguka, ikawa sasa kwenye jalsa sijaenda miaka mingi, ikawa na hamu sana na jalsa. Kwa hiyo nikaona kwamba sasa mwaka huu nataka niondoke niende kwa basikeli hii kwenye jalsa. Umri wangu wakati ule ningali nina miaka 36 au 37 hivi, ningali kijana. Basi baada ya kutia hiyo nia nikaamua niondoke sasa. Safari nilianzia Newala baada ya muaga mke wangu, akasema bwana, mimi naenda kwenye jalsa hii, ila nitasafiri kwa kutumia baisikeli. Nikaondoka Newala moja kwa moja kwa baisikeli, nikaja kulala na Ngogoli kwa jamaa yangu mmoja hivi. Nikalala pale. Asubuhi nikaamka pale sasa, nikaja kutafuta barabara kuu, maana hiyo na Ngogoli iko ndani. Nikatoka pale ndani nikaja hadi Mbuo. Nikaanza safari. Nimeenda hadi Mnolela, nikaambiwa bwana, kama unakwenda Lindi basi kuna njia ya mkato hapa, usipite hii ya Mnazi Mmoja. Niingia hii hapa ya Simana. Nikaingia pale moja kwa moja hadi kijiji kimoja kinaitwa Kitunda. Nilipofika Kitunda, nafika pale Kitunda imekata bahari hivi. Lindi kunaonekana kule, lakini hapa kati kuna bahari, unavuka kutumia boti. Basi nimefanya nafika pale na boti inaondoka. Niko na kulala hapa mimi sitaki. Nikamwambia boti ya mwisho ndio ile inaondoka, hakuna boti tena, kwa sababu hii ni saa 12 mwisho. Nikawauliza vijana, kwa kuwa mimi shughuli zangu zilikuwa ni kuvua, bahari si mgeni. Nikauliza hakuna vijana wenye mtumbwi hapa? Wakaniambia tupo, mitumbwi yetu hii inaelea hapa baharini hapa. Nikamwambia basi nivusheni hapo kunipeleka kule Lindi. Wakaniambia lete shilingi 2000. Nikamwambia ipo hapa. Nikachukua basikeli yangu nikapakia kwenye mtumbwi. Nikachukua, nikamwambia nipe kafi, nikachukua kafi, nikakaa mbele, tukaanza kupiga kafi mimi na yule nahodha wangu. Tukapiga kafi pale mpaka kuvuka bahari, chukua 2000 zake kumpa, mimi kupanda basikeli pale moja kwa moja mpaka Mitwero, mimi pale kulala, alafu basikeli pancha pale. Nimelala pale. Asubuhi nimeamka, nimeziba basikeli yangu matairi, nikaanza safari sasa kuelekea Dar es Salaam. Sasa njia wakati huo ilikuwa mbaya sana. Mchanga huu ulikuwa njiani humo, kwa hiyo sehemu nyingi ilikuwa ni basikeli unakokota tu. Hatimaye inafika saa 10 niko Kiranjeranje. Nikaona hapa Kiranjeranje mimi sipiti hapa. Nikauliza nyumbani kwa Mwalimu Liwengwa, nikaonyeshwa.
Kafika pale Mwalimu Liwengo mwenyewe sikumkuta, basi watu wakatoa taarifa kuna mgeni wako. Akaja Mwalimu Liwengo pale kuja kuonana naye, mimi kujitambulisha. Ah, kumbe ndugu yangu. Tukaondoka pale tukaenda kwa Mwalimu Mtotela, naye tukatambulishana pale, basi nikalala kwake Mwalimu Mtotela. Mimi asubuhi nikaondoka pale panda basikeli, sasa natafuta Nangulukulu. Nimeenda kwenye saa 11 basikeli yangu imepatwa na pancha Nangulukulu bado sijafika. Nikaanza sasa kuivuta basikeli na buruza basikeli sasa hadi jua sasa linazama hivi, nikiangalia njiani nakuta mikanyago ya simba. Nikaona ina maana kwamba simba wanatoka polini wanakuja barabarani huko. Sasa hapa leo kuna kazi, lakini hapana, Mwenyezi Mungu yupo. Kawa ninasoma dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu anipe ulinzi wake. Bismillahi la yazuru maasmihi shay'un fil ardhi wala fi samai wa huwa samiu la alim. Kawa nasoma hiyo, kawa nasoma hivi huko nakwenda. Hatimaye nikakuta majumba kama matatu hivi manne mashambani hapa. Nikasema hapa, nikauliza, jamani, naomba msaada wa maji, nataka nifungue mpira ili niweze kuangalia kwa sababu ina pancha. Wale watu wakaleta maji pale, nikafungua kwa sababu nilikuwa na spana, nilikuwa na pampu, nilikuwa na gundi ya kugandikia. Basi wakanipa pale, nikafungua. Kwanza wakaniuliza, bwana, mbona basikeli ina vumbi sana hii? Safari hii inaelekea mbali. Nikamwambia ndiyo. Wakauliza, vipi unatokea Lindi? Nikamwambia hapana. Unatoka Mnazi Mmoja? Nikasema hapana. Unatokea Mtama? Nikasema hapana. Wapi? Nikamwambia Newala. Ah, kumbe wale bwana wa Makonde wenzangu. Nasikia wanaitana alo alo. Ile hoti. Yana anasema njoo kwanza hapa kuvenye tupa haluka kwetu. Yana anasema kuna mwenzetu anatoka kwetu nyumbani. Kwa hiyo njoo kwanza tusalimie. Wale wote wakaja pale wakanikuta. Unatoka wapi? Nikamwambia bwana, mimi natokea Newala mjini hii nakotokea. Ah, jamani, kumbe sisi tunashindwa kwenda nyumbani. Kumbe kwa basikeli unaweza kaenda. Mwangalie mwenzetu huyu. Bwana, sisi kwetu na mionga pale. Ya, basi kweli. Nikamwambia kule Newala nimeenda tu, lakini kwetu nikozaliwa kabisa ni Chingungwe. Ah, Chingungwe tunafahamu kabisa pale. Basi ile kazi wakaifanya wao. Wakaziba, nikamwambia nia yangu nifike Nangulukulu. Wakamwambia ana Ngulukulu hapo utafika karibu sana. Basi wakaziba ziba pale wao pale kile kujaza upepo pale, mimi kupanda basikeli. Panda basikeli pale nimeenda, giza likanikuta sasa. Basikeli haina taa. Alafu giza. Basi nikashuka nikaamua kuburuza tu basikeli. Na giza limeingia pale. Nikaona sasa jamaa yule mwenye mikanyago yule usiku huu sijui Mungu mwenyewe. Nimeenda nimetembea kwa mbele namna hii, nikaona moto unawaka unazima unawaka unazima. Nikaona au ndo walivyosema kwamba macho ya simba yanawaka, au ndo simba yule. Lakini sasa kwa kuwa kuna dua ninayoisoma hapa, ikawa nakwenda kule kule. Nimeenda nimeenda na ule moto bado unakuja tu, nikaona yule atakuwa ni simba yule, lakini nakwenda huko huko. Nimekwenda nimekwenda, baadaye nikasikia sauti za watu, kumbe watu wanavuta sigara. Nikaona hapa alhamdulillah, nimepitana nao pale. Nimeenda mbele kidogo nikakutana na wengine, kumbe ndio wanatoka Nangulukulu wanaenda mashambani. Hatimaye saa 3 ya usiku nafika Nangulukulu pale, nikalala pale nje tu. Wakati Nangulukulu walikuwa wafanyabiashara wanakesha tu pale, sijui siku hizi manake sijapita. Kwa hiyo nikalala na mbele ya wafanyabiashara pale nje. Sasa nilipofika pale nikaona jinsi ilivyochakaa hizi njia hizi. Ah, Nitaumia sana. Sasa ninachotaka kufanya, nitachange njia. Sasa nitapita njia ya bahari. Pale asubuhi nikaamua kuacha njia ya kwenda Dar es Salaam, nikaenda njia ya Kilwa Kivinje. Kapanda basikeli yangu pale nikateremka hadi Kilwa Kivinje. Nifika Kilwa Kivinje nikapanda boti pale nikafika Songo Songo ambako ilikuwa na kamera ya kwanza, ambapo nilipata msahafu wa jumuiya pale. Nilipofika pale nikakutana na marafiki zangu wavuvi wenzangu ambao zamani ilikuwa tunakunywa pombe pamoja. Nikamwambia bwana, mimi safari inakwenda Dar es Salaam, lakini sina hela, niko hivi hivi. Akaniambia kuna tatizo, mimi sasa hivi niko Jibondo kule Mafia, kwa hiyo tupande boti hapa hadi Jibondo Mafia, kule nitakutafutia nauli utakwenda. Haya, tukaondoka pale Songo Songo hadi Jibondo. Kufika Jibondo akaniambia subiri, nataka kwenda baharini. Akaenda zake baharini, mimi nikabaki pale nyumbani. Akaenda baharini, aliporudi akaniambia sasa utachagua mwenyewe katika mawili, nikupe pesa upande boti hapa mpaka Kisiju, alafu Kisiju utapanda daladala hadi Mkuranga, safari ya Dar es Salaam, ama utapanda maboti hapa ya samaki yanayobeba samaki hadi Dar es Salaam moja kwa moja. Kwa hiyo unachagua ipi? Nikamwambia mimi nachagua hii ya kupita baharini. Akanipa pesa pale shilingi 3,000. Saa 10 tukaingia ndani ya boti, kapikwa chakula pale tukala. Saa 2 ya usiku tunaanza safari kwenda Dar es Salaam. Boti limeyoma usiku mpaka saa 2 tunafika feri Dar es Salaam. Mimi nimeshuka feri pale, nikaona hapa hakuna haja ya daladala hapa, kwa kuwa msikitini na Mnazi Mmoja napafahamu na ni karibu, basi mimi nikapiga kwa miguu pale nikafika Mnazi Mmoja. Nikifika Mnazi Mmoja pale nakuta pako kimya kabisa, kwa sababu huko nyuma ilikuwa jalsa tunafanyia sana pale uwanja wa Mnazi Mmoja pale ambapo ilikuwa tunafanyia pale jalsa yetu. Lakini safari hiyo ilikuwa jalsa ilikuwa inafanyika Kihonda Morogoro, na watu wameshakwenda Morogoro tayari. Nikaona sasa hapa mimi na maana jalsa nitaikosa, kwa hiyo nitabaki hapa Dar es Salaam na nauli sina ya kwenda Dar es Salaam. Basi nikakutana na Mwalimu Omari Mnungu pale Masjidi Salaam pale, nikampa maelezo yangu pale. Mwalimu Mnungu akaondoka akaingia ofisini pale, akarudi. Aliporudi akarudi na Shekhe Afdhali Bati, wakati huo akiwa pale Dar es Salaam. Akasema njoo usikilize huyu bwana maelezo anayotoa. Shekhe Afdhali Bati akaniuliza, nikamweleza. Akaniambia basi wewe kaa hapa hapa, tutaondoka na mimi kuelekea Kihonda. Ni pale moyo wangu ukapata kutulia na kufarijika kuona kumbe jalsa nitaiwahi. Wakati Sheikh Bati nilipomkuta pale kwa kuonyeshwa na Mwalimu Mnungu, Sheikh Bati bado hajawa shehe wa mkoa wa Mtwara, kwa maana na alibakishwa pale kwa ajili ya kuongoza msafara na waandishi wa habari ambao walikwenda Kihonda kuchukua taarifa zetu magazeti mbalimbali na redio mbalimbali. Basi ndio msafara ulipoanza na mimi nikaingia ndani ya basi lile, tukaongozana hadi Kihonda, nikahudhuria jalsa salana ile ya Kihonda mwaka ule. Nakumbuka ule mwaka kama sio 2003, sijui naona itakuwa kwenye 2003 hivi. Kitu kama sio 2003 itakuwa 2002. Lakini bila shaka watakumbuka wengi. Tukafanyia kule Kihonda. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba kwa kusema kweli Nilifika kwa ajili ya nguvu za Mwenyezi Mungu, hakuna namna nyingine, kwa sababu kwa hali namna ilivyokawa, kwani niliona kwamba yani kama si msaada hapa Mwenyezi Mungu sitafika Kionda. Lakini kwa kweli alirahisisha sana, alinirahisishia sana sana. Naona bila shaka Mwenyezi Mungu alijua kwamba huyu mja wangu mimi mwenyewe na nimempa mitihani hii mimi mwenyewe ya kupungukiwa na mali, basi akanirahisishia kwa njia hii. Tuliangalia Jalsa Salana mpaka ilipokwisha, tukarudi Dar es Salaam. Na kule Kionda pia Sheikh Hafidh Bati alifikisha habari zangu kwa amiri na mbashiri mkuu Sheikh Faidhi Ahmadi. Hata hivyo nilipewa zawadi kutokana na safari yangu hiyo, nilipewa zawadi. Na niliporudi pia Sheikh mbashiri mkuu alinipa nauli ya kurudia, kwani mimi nilitaka tu nauli ya kufikia Kilwa tu. Kwa hiyo nikapewa hiyo mpaka Kilwa. Kilwa nikaanza safari yangu tena. Hapo ndio nilipanda tu gari tena, kwa sababu nilifika nikafanya kazi pale ya kutafuta pesa, nikatafuta pesa, nikaa kama miezi mitatu hivi, nikatafuta pesa pale, nikapata hela yangu, nikarudi hadi nyumbani ni wapi ambapo nilikuwa nimefanya maskani. Kwa hiyo hatimaye baadaye nikaamua sasa nirudi nyumbani Chingungwe. Niliporudi nyumbani Chingungwe nikaanza kujishughulisha na kilimo cha korosho. Shamba ambalo nilinunua, safari hiyo nimeenda nikanunua pembejeo nikapulizia. Kwa kweli shamba lilikuwa kubwa, nikapata gunia 3.5. Ndio maana gharama ilikuwa ni kubwa kuliko ni kipato nilichokipata. Kuna bado changamoto inaendelea kwangu pale. Sasa ikawa sasa nakabiliwa na changamoto kwa hawa ndugu zangu wa Sunni Jamaa, wanasema kwamba bwana, wewe bila shaka kabla ya kuwa hii Ahmadiyya ulikuwa mtu mwenye kufanya biashara, ilikuwa pesa unapata, lakini sasa wewe kutokana na dini ulioingia hii, wazazi wako kutokuridhika na dini hii, basi kwa sababu ya wazazi wamekasirika. Sasa tunakuomba sana ndugu yetu, rudi katika dini yako ya wazazi wako, utaona tu mambo yanakuendea vizuri. Wazazi wako wamekasirika kutokana na kutoka dini, ndio maana unakosa mali. Unakosa mali kwa sababu wazazi wako wamekasirika kutokana na dini unayoingia, hawana radhi nayo, ndio maana unakosa mali. Wewe ulikuwa mtu wa kuchezea pesa kabisa, lakini sasa angalia jinsi hali yako ya maisha inavyokuwa magumu. Ndugu yetu, rudi katika dini yako huku, utaona tu mwenyewe, kwa sababu hata Mungu amekukasirika pia kutokana umeacha dini ya haki na kuingia dini ambayo si ya haki. Nikawajibu kwamba sikilizeni kwanza nyinyi, niko radhi mimi, chukua pesa mabilioni kwa mabilioni, uanze kutandika kutoka ardhini hadi mbinguni huko. Sitachukua hela hiyo, bali nitakubali nilale na njaa, lakini nikiwa ninafuata hii Ahmadiyya. Hilo ndilo ninalokuambia. Wakaniuliza, kwani wewe Ahmadiyya hasa inakunogea nini? Nikasema Ahmadiyya hapa imekuwa kama ni mimi, kama mtu ambaye nimeokota lulu, kama nimeokota almasi, au nimeokota kitu ambacho kilinipotea, lakini nikaja kukiokota, nikaja kukiona. Ndivyo ninavyoipenda Ahmadiyya kuliko vitu vingine hivyo. Mimi hiyo pesa ninayosema hiyo kwamba nikirudi huko nitapata pesa, sitakubali mimi yani niwe nje ya Ahmadiyya ili nipate pesa. Hapana.
Hilo haliwezekani kabisa kwangu. Mimi niacheni niifuate hii Ahmadiyya, kwa sababu hii Ahmadiyya ni kama nimeokota kitu ambacho kilinipotea. Sitakubali mimi tena nirudi huko nyuma hivi, nirudi tena huko nyuma. Hamjui kwamba nikisharudi huko mimi nakuwa lofa tu, kwa sababu nitaogopa vitu visivyofaa kuogopa. Utaogopa karatasi iliyoandikwa Kiarabu, utaogopa kibuyu cha mung'unye ambacho hapa pamekuwa pembamba, huku kukubwa na huku hapa pakawa pembamba hapa, ikaveshwa ushanga, ikachomekwa na manyoya ya ndege, lakini utaogopa yale. Sasa mimi huku katika Ahmadiyya najua kwamba vitu vile vya kipuuzi siogopi, nadhani ningekuwa huko ningeogopa vitu kama hivi, lakini sasa siogopi kwa sababu ya hii Ahmadiyya. Kwa hiyo hapa jamani, mimi niacheni kama nilivyo. Basi pale nikaamua kwamba hii mikorosho sasa naona kwa haizai vizuri, na siku hizi kuna utaalamu wa kukata mkorosho, kisha chipua unaenda kuchukua kikonyo cha mkorosho mwingine unaozaa ukaja ukabebesha pale. Nikafanya hiyo kazi. Tena niwashukuru sana ndugu zangu wa Ahmadiyya Wananyanga, Bwana Abdul Kasimu na mwenzake mmoja ambaye jina nimesahau sasa, Bwana Saidi, Bwana Saidi, ambao walikuja wakafanya hiyo kazi bure kabisa bila ya malipo, lakini kwa sababu ya ujamaa wa Kiahmadiyya wakaja wakanifanyia hiyo kazi, wakaibebesha hiyo mikorosho. Lakini Mwenyezi Mungu bado anaendelea kuleta changamoto kwangu. Ile mikorosho ikapatwa na ajali ya moto, hivyo ile niliyoibebesha tayari iliungua nusu yake na nusu yake ikabakia. Hivyo ikawa lengo langu kidogo limerudi nyuma. Lakini hata hivyo kama sikurudi nyuma, nikajua kwamba hizi ni changamoto za dini. Mwenyezi Mungu bila shaka, kwanza nilisoma katika Riyadhu Salihina kwamba muumini anapokumbwa na dhara lolote lile, hata kama kichomwa na miba, basi huwa anapunguziwa dhambi zake. Huenda mimi na madhambi mengi, sasa hii shida ninayoiona hii ya kupungukiwa na mali hii, basi napunguziwa madhambi yangu. Kwa hiyo hapa mimi sioni karaha sana sana, sioni karaha sana, bali mimi bado naendelea kufurahia kwa kuipata jamaati ya Ahmadiyya tu. Yaani hiki ndicho ambacho nakifurahia sana sana sana.